Sukari hapa, sukari yangu. Oho, vipi tena? Mbona huu ujio siuelewi Bikachala? Usijali bwana mdogo, nazingatia usalama wako. Usalama gani tena huu wa kinyangi ndo Bikachala tunatishana? Umeingilia wapi? Umetumia mlango gani kuingia hapa ndani? Usiongee sana bwana mdogo, upo kwenye himaya yangu. Tuliza munkari. Chakula changu umekula, futari yangu umekula, uji umekunywa. Nauliza unatoa utoi? Unanitumbulia mimacho kama bundi mwenye utapia mno. Na kuuliza unatoa utoi? Unatoa utoi? We, unatoa utoi?
Mi natoa.
Kumbe we naye ni muoga. Nikajua kidume unajikubali, huna uoga wowote, kumbe kafangila mpanga. Sikiliza we kaka, mimi nakupenda sana, na leo nimeamua nije nikuambie kabisa ukweli kwamba mimi ni mchawi, tena mchawi kupitiliza. Na siku ya leo nilipanga nikupeleke kilingeni nikakutambulishe kwa mizimu kwamba nimepata mwanaume mwingine anayenisikiliza, anayenikubali kupitiliza. Si unanikubali? Hapana, mimi sikukubali wala nini. Na kama ningejua toka kitambo kwamba wewe ni mchawi bibi wewe, nisingekubali kuja hapa nyumbani kwako, nisinge kanyaga wala nisinge likutongoza. Sijui uliniwekea limbwata kwenye chakula. Mbona sasa hivi naona kama nina idea za kukupenda penda, ila kimsingi ni kwamba mimi sikukubali Bikachala. Mate, hunikubali? Hunikubali wakati upo kwenye himaya yangu na ushakula vitu vyangu kibao. Nimekuletea futari zaidi ya mara 5 hapa, nimekuletea chakula unachokitaka zaidi ya mara 5 hapa. Leo hii unaniambia eti hunikubali, hunikubali. Ushaingia kwenye himaya yangu na kitu ambacho ukijui tayari jina lako nishaliandika kwenye mgongo wa mizimu. Mizimu inakujua wewe. Hapa leo tunaondoka, naenda kukutambulisha kwa mizimu. Bikachala, the only thing that bring me here ni futari ya kombo. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Futari ya kombo ndiyo iliyonifanya niwe jasiri kiasi cha kuja hapa nyumbani kwako na kufanya ubabe ili mradi nile futari kwa kiasi chochote kile. Hata kukutongoza kwenyewe kulikuwa ni kwa sababu ya futari ya kombo. Sasa huko unakotaka kunipeleka ni wapi? Kwa mapatano yapi? Aha, basi kumbe kila mtu alikuwa na tageti yake. Tageti yako wewe ilikuwa ni kupata futari ya kombo, na nadhani umeshaipata, umeila vya kutosha tu, nimekuletea zaidi ya mara 5. Na mimi tageti yangu ilikuwa ni kukupata wewe, na sio kukupata tu, kuwa na wewe milele na milele. Ndio maana leo hii nakwambia lazima nikupeleke kwa mizimu tukafungishwe pingu ya maisha. Wewe ni wangu Shemtoi. Sasa huo ni uonevu Bikachala, kwa sababu mimi tageti yangu ilikuwa naijua toka mwanzo kwamba tageti yangu kubwa ni futari ya kombo, na ndo kitu ambacho kilikuwa kinanivuruga kisaikolojia, kilikuwa kina unajishi ubongo wangu wakati kiasi kwamba ulikuwa unafanya choko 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 kwa sababu ya futari ya kombo. Sasa wewe hili la kwako limekuja ghafla, mimi sikujua kama kuna pingu za maisha tena na mizimu. Hiyo ishu gani unaniletea Bikachala? Dogo, hebu acha kulalamika sana, unatakiwa kuwa na shukurani siku nyingine. Hivi unadhani ni vitu vingapi nimekufanyia vizuri? Mara ngapi nakupa futari wewe unakula unashiba vizuri hapa? Hadi sasa hivi nasikia harufu ya nya humu ndani. Kulikuwa kunanukia ponja tu la swaumu humu. Sasa hivi kunanukia nya vizuri, umekula umeshiba. Sasa nakwambiaje? Mimi humu ndani sitaondoka bila wewe. Lazima nikuchukue nikupeleke kilingeni nikakutambulishe kwa mizimu, na lazima tufunge pingu za maisha. Lakini kusema ukweli mimi wewe sio chaguo langu Bikachala. Mimi chaguo langu lilikuwa ni futari ya kombo, na ndo kitu ambacho kimenifanya niingie kwenye jumba hili la kifahari. Lakini hicho hicho cha kufunga ndoa Bikachala, mimi kwa kweli wewe mimi hapa nimesharuhusiwa na mzee Kombo niende nyumbani, naenda zangu nyumbani. Mate, swala la kwenda nyumbani bwana mdogo sahau. Sahau kabisa akilini mwako. Kwanza ni kitu gani ambacho kinafanya usinichague? Kwa nini nisiwe chaguo lako hali ya kuwa mimi nina kila sifa ya mwanamke mzuri? Hebu nitizame, kama kunona nimenona. Shepu nalo mwanamke, au tatizo sura? Hapana, uzuri sio sura ma pochina maumbile kama wengi wanavyozani, bali ni nzuri tabia, heshima na ukarimu wako, busara na imani. Uzuri sio sura ma pochina maumbile kama wengi wanavyozani, bali ni nzuri tabia. Lakini mimi nataka niende zangu nyumbani. Yaani mwanzoni umeanza kuimba vizuri kabisa, umekuja kuharibu mwanzo. Kwenda nyumbani haitawezekana bwana mdogo. Nimekwambia lazima nikupeleke kwenye kilinge cha mizimu. Fyatuka. Niachie. Okaratu karatu sukari. Sukari. Okaratu karatu sukari. Sukari.
Bimlole, muda umekwenda sasa na giza nalo hilo lishaanza kutanda, usiku umeingia. Nipishe mwana wa mwenzio niende zangu nyumbani. Hivi unadhani mume wako akirudi hapa nyumbani saa hii akanikuta mimi niko ndani, wewe unang'ang'ania nisitoke niende zangu nyumbani, hivi si atasema kwamba nilikuwa naitafuna? Akisema kwamba nilikuwa naitafuna utakataa? Nyoko, kuitafuna nini? Usijifanye huelewi wewe Bimlole. Sasa hivi ni usiku, kiza kimeingia. Mume wako akirudi hapa nyumbani akanikuta mimi nipo ndani na mke wake, unadhani atafikiria nini? Si atajua kwamba mimi nilikuwa naimunyeza ya mke. Naomba unipishe basi niondoke. Nipishe mimi niende zangu nyumbani. Ni bora shari kamili kuliko nusu shari. Shari, shari nusu shari, shari ya shari yenye nusu. Ni bora shari zote ziwe na shari kuliko shari kuwa na shari gani yenye shari kwenye shari shari shari. Bimlole nipishe. Sikupishi ndevu mbili, sikupishi Kitundu. Bora hiyo shari acha iwe shari tu, vyovyote vile. Lakini mimi hapa sikupishi. Bado sijaijua hatima ya mwanangu Kitundu. Mwanangu yuko wapi? Nampenda sana mwanangu Shemtoi, unajua nampenda sana yule mtoto. Usiniambie mambo ya fumanizi. Mume wangu anajua mimi siwezi kufanya ujinga wa namna hiyo. Mimi namtaka mtoto wangu. Aise, huyu mama kinyang'anizi amenikazia, ila Shemtoi mimi nilimwelekeza toka kitambo, dogo tuondoke. Haya matatizo baadaye utakuja kunipa matatizo na mimi, lakini alikuwa hataki kunisikiliza. Bimlole, sawa, mimi nitaubeba. Ai, nitaubeba, nitaubeba msalaba. Mimi nitaubeba. Nitahakikisha mwanao Shemtoi anapatikana kesho mapema, nitamleta hapa nyumbani. Nipishe niende nimfuate sasa hivi. Alo, una uhakika na unachokisema we ndevu mbili? 100% nina uhakika Bimlole. Nitakwenda kuzungumza na Kombo kama maustazati, eti maustazati, kama maustazi kwamba bwana, naomba umfungulie bwana mdogo Shemtoi. Najua futari ya magimbi iliyochanganywa na marojorojo ya binzari na pilipili yamemchanganya kisaikolojia kiasi kwamba amesahau kwamba yupo kwenye nyumba za watu. Mfungulie huyo bwana mdogo, anahitajika na mama yake. Ndipo Kombo atakaponifungulia namchukua Shemtoi na kuletea nyumbani mama. Alo, dogo, na kuruhusu uondoke kwa moyo mmoja kama ulivyoniahidi kwamba kesho mapema utanirudishia mwanangu hapa akiwa salama salimini na kupiga fingerprint. Kama kutatokea tukio lolote baya la kumzuru mwanangu au mwanangu Shemtoi amepotea, hiyo kesi utabeba wewe. Umepaona kilingeni kwangu palivyo pazuri, unaona panavyonukia. Kuna marashi mbalimbali, marashi mazuri. Hakuna sehemu nzuri ya kunukia kama hii. Utaitafuta dunia nzima hautaipata. Unaweza kuniambia hiyo ni harufu ya nini? Mbona kigugumizi kingi bebi wangu, hujaelewa swali? Embu relax basi, usiogope. Hapa ni sehemu salama sana kwako. Hakuna kitu kitakachokudhuru. Upo na mimi, nitahakikisha unakuwa salama muda wote. Naomba uniambie, hiyo harufu nzuri nzuri unayoinusa kwenye kilinge hiki ni harufu ya nini? Hiyo hapo harufu ya kinyesi cha pundamilia. Mate, ushaanza kukoroga mambo hivyo tena. Unataka kunikera? Usinikere Shemtoi, hakuna harufu ya kinyesi hapa. Hakuna harufu ya kinyesi cha pundamilia. Hiyo ni harufu ya marashi ya karafuu. Marashi hayo, hakuna kinyesi. Umesikia wewe? Ndo naishikia saa hizi. Ehe, sasa hapa ndipo tutakapofungia ndoa ya kifilandindi kati ya mimi na wewe. Hodi. Hodi. Bwana Kombo. We Kombo. Mbona hawaitiki? Hawataki. Kombo. Au sauti yangu kashaijua. Amkeni mle daku, amkeni mle daku. Amkeni mle daku, amkeni mle daku. Amkeni. Nilijua tu hapa ukiamsha wale daku anatoka. Kitundu, vipi bwana mdogo, umekuja kuchokoza nyuki tena? Hapana, mimi si katika wao, na wala mimi sijaumbwa na tamaa ya magimbi. Waswahili wanasema kifo cha kunguru furaha kwa panzi. Panzi waliokufa wanawafanya kunguru washangilie, au kunguru wanaoshangilia ni kwa sababu ya kifo cha panzi.